Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Peter Tosh aliwahi kusema kwamba everyone talking about peace, love, unity and freedom.
Mm. Mm.
What about justice? You know what I mean?
Lakini kuna mtu anaweza akakwambia kwamba wewe unadaije haki wakati duniani hapo umekuja bila kuamua. Wewe umejikuta tuko duniani unadai haki ipi ndugu yangu?
Ndio maana rapsha ziishi Rastafari.
Umeona? Mr. Kilimanjaro, karibu sana kwenye Caribbean Experience bana.
Yo.
Tuambie ukimya ulikuwaje, mambo yakoje katika muziki wako? Kwanza ukimya ulikuwaje? Jitambulishe kwanza bana kwa wasikilizaji wanaokusikiliza.
Hello Mega FM, naongea na Mr. Kilimanjaro. Sasa hivi naongea kutoka mlima Kilimanjaro, kijiji kimoja inaitwa Marangu.
Mm.
Ni kweli nilikuwa kimya kwa muda kidogo, kuna mambo yalitokea. Nimetoka Arusha, nimekuja Moshi, nimekuta kuna jirani yangu mmoja amevamia shamba langu. Katika kujibizana, kuulizana vipi kulikoni, jamaa akasema nimetishia kumuua.
Mm.
Kwa hiyo nikapelekwa ndani kama wiki mbili, kesi imeenda haraka haraka, sijajipanga vizuri, maana nilikuwa sijui kama kuna kitu kama hicho cha kwamba nimetishia kumuua mtu. Kwa hiyo kwenda mahakamani kule nikakosa hata ushahidi, haraka haraka nikajikuta niko magereza Karanga.
Mm.
Bahati nzuri nikiwa kule Karanga, gereza lina uwezo wa kumpa mtu kifungo cha nje kwa kuangalia tabia yako na mwenendo wako. Kwa hiyo nikapewa kifungo cha nje. Kwa hiyo tokea mwezi wa 4 nikawa nimefungwa miezi 6 gerezani kule. Ukifungwa miezi 6, yaani kila mwezi kwa mfano ukifungwa mwezi mmoja, kila mwezi unapunguziwa siku 10. Kwa hiyo maana yake kutoka mwezi wa 4 ilikuwa nitoke mwezi wa 10, lakini kwa sababu nilikuwa nimepunguziwa siku 10 kila mwezi, maana yake nikawa nitoke mwezi wa 8.
Mm.
Kwa hiyo mwezi wa 5 gereza likaona linipe kifungo cha nje kutokana na wao wenyewe wanavyoona mwenendo wako na tabia yako, na kwamba wanajua kwamba na ukirudi mtaani utakuwa huna madhara kwa jamii.
Bana, pole sana ndugu yangu.
Asante, namshukuru pia Mwenyezi Mungu, maanake mpaka gereza na yenyewe ameniona kwamba na tabia njema na naweza kukaa kifungo cha nje. Nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini hizo ni changamoto. Watu wana tamaa sana na ardhi, lakini hivi vyote ni mali ya Mungu. Unajua vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo naamini kwamba huko kwenda gerezani pia imenisaidia kujua pia changamoto za watu wanavyoishi kule, na ni namna gani ambavyo pia hata mimi ninavyokuja kuwa pengine katika maisha ninavyoendelea kuishi, ni namna gani ya kuwakwepa watu wa namna hiyo ambao wanakuja wanataka kuchukua haki zako kwa nguvu.
Mm. Kwa hiyo Pancras umeelewa ya kwamba ndio hivyo bana. Kilimanjaro alitoka Arusha kwenda Moshi pale Kilimanjaro. Alipofika akakuta kuna mtu kavamia katika shamba lake. Katika kumuuliza sasa kwamba ndugu yangu umefikaje hapa, kwa sababu hapa sio pako, hapa ni pangu. Mwisho wa siku ile jamaa akamshtaki ya kwamba alikuwa amemtishia kumuua. Na ndio hivyo akawa amekamatwa, kwa hiyo ikawa ni gerezani miezi kadhaa, lakini kutokana na haki na namna ambavyo anaishi maisha yake vizuri, basi gereza likaona sio mbaya.
Ya.
Huyu kijana ni mwenye haki, atoke tu
Atumie kifungo cha nje wakati huo akiwa chini ya uangalizi.
atumie kifungo cha nje. Yeah.
Ya, unajua ni kwamba ndio maana nakwambia tutabaki tu pale pale kwenye haki.
Mm.
Haki yako nani ataipigania? Ni pale, ni sawa na wewe pale kwako saa hizi unaenda unapata mtu ambaye yani hata si yani humfahamu, then amechukua lile eneo.
Mm.
Una haki ya kuuliza kwamba we ni nani, kwa nini uko hapa, mambo ni mengi.
Mm.
Umeshaona? Kwa hiyo hata the way anavyokuambia kwamba mambo ni mengi, kweli mambo ni mengi kwa sababu you never know.
Mm. Yeah.
Mambo yanajichanganya sana. Japo anakuambia alikuwa Karanga, alikuwa maeneo ya Karanga kule gereza la Karanga.
Mm. Moshi.
Ya, ni kwamba tutegemee huenda anaweza kaandika ngoma kuhusiana na watu wanaokaa kule.
Hebu tuongee naye kwanza.
Hem, tumuulize.
Unajua wasanii wengi wamekutana na mambo kama haya, hususan wasanii wa reggae.
Gerezani.
Cha kwanza ni kwamba inaharibu profile ya msanii issue ya kwenda gerezani.
Yeah. Never, haiharibu.
Haiharibu.
Haiharibu kwa sababu that is a fighter. Yeah, yeye ni fighter.
Mr. Kilimanjaro unasemaje? Ni kwamba issue kama hii inaharibu profile ya msanii au mambo yakoje? Ni kwa upande wako unavyodhani?
Kuna uwezekano huo wa mtu kuharibia profile yako, lakini pia nimekuja kugundua kitu, unapokuwa unafanya mziki wewe tayari ni star, unang'aa. Kwa hiyo shetani naye mwenyewe pia anakuwa anatumia nguvu nyingi sana, na shetani hajagi kama shetani na mapembe yake.
Mm.
Shetani anamuingia mtu. Shetani anaweza akamuingia mtu kupambana Kukushusha. Lakini pia wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza pia kutaka kukuinua. Kwa hiyo katika kukuinua kwa anaweza kukupitisha kwenye changamoto fulani ili utakapovuka pale, maana yake unakuja unapanda next level, unakuwa na level nyingine ya juu.
BT Busy Traffic.